Yes, bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri siku ya leo majira ya saa 7 mchana, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri kwa sasa ikijiandaa kwa ajili ya msimu mpya 2023 2024, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe lile la ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club wanakwenda kushiriki African Super League ikiwa ni timu pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ambayo imeweza kupewa mwaliko wa kushiriki michuano mikubwa ya African Super League inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi Oktoba, na Simba wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi kuu Tanzania bara, kombe la Azam Sports Federation Cup na kombe la Ngao ya Jamii. Kwa hiyo Simba tunaona kwa upande mwingine kwa sasa wapo katika maboresho ya kikosi chao. Mpaka sasa tunavyoongea, klabu ya soka ya Simba imeweza kuboresha kikosi chao kwa 80%. Kwa hiyo bado 20% kwa ajili ya kukiboresha kikosi hiki, kwa sababu Simba mpaka sasa tunavyoongea imeweza kuwatambulisha wachezaji kama Wilson Esomba Onana, David Kameta Duchu, Kramo Aubini, Che Malone Fondoh, bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji Fabrice Ngoma. Kwa hiyo tunaona Simba bado wanasema hawajamaliza usajili, na siku ya leo majira ya saa 7 mchana basi Simba Sports Club watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakwenda kuvaa jezi ya klabu ya soka ya Simba kwa msimu mpya 2023 2024. Kabla ya kwenda kumfahamu mchezaji huyu ambaye Simba watakwenda kumtambulisha siku ya leo, kama wewe ni mshabiki wa Simba na unaifuatilia Simba na unaitakia memba Simba, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, nje ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo comment hapo katika eneo la comment kudhihirisha wewe ni mwana Lunyas, wewe ni mwana Msimbazi. Tutakushangaa kama ni mwana Simba alafu kashindwa kucomment. Comment hapo chini kuwathibitishia wenzako wewe ni mwana Lunyas. Sasa habari kufikie klabu ya soka ya Simba siku ya leo majira ya saa 7 mchana watakwenda kuitetemesha Afrika, kwa sababu watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya ambaye tayari amekamilisha usajili wa kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Hii ndiyo orodha ya wachezaji wawili wa kigeni ambao wanatajwa, mmojawapo tayari amekamilisha usajili wa kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza ni golikipa kutokea katika nchi ya Brazili anayefahamika kwa jina la Kaikui Luiz dos Santos. Golikipa huyu amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi akitokea Ypiranga kutokea kule Brazili, ambapo golikipa huyu alikuwa akishiriki ligi daraja la tatu, yani Serie C ya pale Brazili, ambapo tunashuhudia ligi kuu ya pale Brazili inaitwa Serie A, ligi daraja la pili ni Serie B na ligi daraja la tatu ni Serie C. Kwa hiyo golikipa huyu alikuwa katika ligi daraja la tatu la Serie C katika klabu ya soka ya Ypiranga, na Simba wameweza kukamilisha usajili wa golikipa huyu kwa sababu ya kwenda kuchukua mikoba ya golikipa Aishi Manula ambaye ameumia na atakuwa nje ya uwanja mpaka mwezi Oktoba. Kwa hiyo Simba wakati wakimtibu Aishi Manula, basi ndani ya milingoti mitatu atasimama golikipa huyu anaofahamika kwa jina ya Kaikui Luiz dos Santos. Kwa hiyo huenda Simba siku ya leo wakamtambulisha golikipa huyu ambaye kwa upande mwingine kupitia kocha Robertinho ndiye aliyefanikisha dilili kuweza kukamilika. Lakini Simba imekamilisha usajili wa winga Luis Jose Miquissone ambaye alivunja mkataba na waajiri wake ambao ni Al Ahly ya pale nchini Misri. Kwa hiyo Simba wamemrejesha tena Luis Jose Miquissone Konde Boy, na za ndani kabisa mchezaji huyu Simba wamemsajili wakiamini kwamba akipewa nafasi ya kucheza atarudi katika makali yake Na kuweza kuwa bora na kuifanya Simba kuwa bora na tishio hapa barani Afrika kama alivyofanya katika msimu wa mwaka 2020-21. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha Konde Boy Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye kwa upande mwingine za ndani kabisa ataambatana na jopo la wachezaji ambao wataondoka nchini kwa ajili ya kwenda kuungana na wachezaji wale ambao wapo kule katika nchi ya Turkey ambapo Simba wameweza kuweka kambi. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wawili ambapo mmojawapo siku ya leo atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kama ni mshabiki wa Simba, hebu shuka hapo eneo la comment.